Habari na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni.
Mfahamu Negawo Jima, kijana aliyeaibishwa na kimo cha urefu wake wa mwili. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Negawo Jima ni kijana ambaye anaishi katika mji wa Makii uliopo katika jimbo la Oromia nchini Ethiopia. Anasema kimo cha urefu wake kimeyatatiza maisha yake. Negawo mwenye umri wa miaka 24 anasema miongoni mwa changamoto ambazo zinamkabili ni pamoja na kukosa nguo za kuvaa na viatu na kupata ugumu wa kutumia usafiri wa umma. Nagawo huvaa kiatu chenye ukubwa 54. Umbo na urefu wa mwili wake huwa humpatia changamoto kubwa sana anapokwenda kushonewa nguo na fundi au kutumia usafiri wa umma, ambapo nauli yake huwa maradufu ya wasafiri wengine. Unajua, hata kama mimi ni mtu mzima wa kutosha kuweza kujitegemea, hakuna mtu yeyote ambaye atakuwa tayari kuniajiri kwa sababu ya urefu wangu tu. Maneno hayo anasema Nagawo, ambaye alianza masomo yake ya elimu ya shule ya msingi mwaka 2006. Masomo yake hayakudumu kwa muda mrefu. Urefu wake wa kupindukia ulianza kujitokeza mwaka 2013 na umeongezeka sana kwenye kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 24 tu kwa sasa ana urefu wa mita 2.25, lakini kadiri anavyoendelea kukua anazidi kuwa mrefu zaidi. Alibaini urefu wake ni tofauti na urefu wa marafiki zake pale alipoanza kujipima mwenyewe urefu. Urefu wa kupindukia wa Nagawo ulipoonekana kuwa tofauti na urefu wa marafiki zake na vijana wengine wa umri wake pia, alianza kujulikana sana na kuwa maarufu katika eneo ambalo alikuwa anaishi. Ninapoona watu hunishangaa kuhusu urefu wangu, huaibika sana. Na mtizamo wa watu kuhusu urefu wangu umenilazimisha kukaa ndani ya nyumba na kuwaepuka marafiki zangu. Alisema pia alikatiza masomo yake akiwa darasa la 8 baada ya kuugua kichwa kwa miaka kadhaa. Uvimbe wa urithi uliomfanya asiweze kutembea tena. Alikuwa ni mgonjwa kwa miaka miwili na hatimaye mwaka 2018 akaenda kwa daktari na kupata matibabu. Baada ya matibabu, anasema kujiamini kwake kumeongezeka sana. Na sasa hana hofu na urefu wake na wala haumuibishi tena kama awali. Sasa anakutana na watu, anacheza na marafiki zake pia, na hali yake imekuwa ni ya utulivu kabisa. Mavazi ambayo anavaa hutengenezwa hapo hapo nchini, na anaweza kuweka akiba ya pesa nyingi kwa ajili ya kununua nguo zake. Lakini kwa sababu anavaa viatu vyenye ukubwa 54, hawezi kuvipata hapo nchini. Anasema kuna watu binafsi ambao humsaidia kumpatia nguo na viatu. Hadi sasa nimeona watu wengi warefu, lakini sijawahi kumuona mtu mrefu kuliko mimi. Nimekwisha sikia kuwa kuna mwanaume mrefu zaidi nchini Ethiopia, anaitwa Asrat, akiwa na urefu wa mita 2.22, lakini mimi nina urefu wa mita 2.25.
Inaonekana urefu wangu unaendelea kuongezeka mimi. Maneno hayo alisema Negao. Negao anasema mpango wake ni kuendelea na masomo, akianza darasa lile lile la 8, na sasa amerejea tena shuleni. Huku akisoma, anajaribu kufanya kazi katika sekta ya utalii na utamaduni, kwani watu huendelea kumshauri kutumia kimo cha urefu wake kwa kufanya matangazo ya biashara. Ingawa hakuna mtu yeyote aliyewahi kumfuata bado, ana matumaini makubwa iwapo atapata fursa hiyo, ataifanyia kazi vizuri sana. Nagao anasema katika familia yao wamezaliwa 9, 5 wa kike na 4 wa kiume. Lakini ndugu zake wote wana kimo cha kawaida tu cha urefu. Katika familia yao kwa ujumla hakuna aliye na urefu kama yeye. Kwa hiyo ni nini hasa kinamfanya kuwa kipekee? Hilo ni swali ambalo anajiuliza kila siku, lakini bado hajapata jibu. Dunia ina mengi sana. Hivyo endelea kuwa karibu nasi kuweza kupata mambo kama haya. Chanzo cha makala hii ni BBC, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.
Habari na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie sio chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni.